Afrika. Askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria ametoa wito kwa viongozi kushirikiana na kufanya kazi pamoja kama njia moja ya kudumisha umoja na amani ya taifa. Muheria aliyezungumza mjini Nyeri ameshtumu wanasiasa akisema kuwa wengi wao wamekuwa wakinyosheana kidole cha lawama badala ya kushirikiana ili kupata suluhu mwafaka ya matatizo yanayowakumba Wakenya. Akigusia swala la matokeo yenye utata ya mtihani wa KCPE, Muheria ametaka Wakenya kujifunza kukubali makosa ili kutoa mwanya wa kupatikana kwa suluhu. Amekosoa wasimamizi katika Wizara ya Elimu akisikitikia kuwa hakuna aliyekubali makosa licha ya matokeo hayo kuwa na dosari nyingi.
Solutions must be found by sitting together, by listening, by talking, by calling experts in government, out of government, in academia, in people who know and have some solutions. We must learn to sit and talk and listen to one another. Problems exist for all of us, but no one has a monopoly of solutions. Just like we don't have a monopoly of evil or monopoly of problems. We must share them by seeking a way of talking. This is what the Catholic bishops have insisted. We must own up and learn to own up when things go wrong.
Muungano wa majaji na mahakimu nchini uliandaa uchaguzi wa kuwa